Hamjambo wasafiri wa mbinguni, ongikatkei biikab Selia, chamgei. Bas, mimi sitakuwa na maneno mengi, Your Excellency, yangu yatakuwa machache na unajua nimeandika, so I will be very brief and precise to the point.
500.
Your Excellency, nataka nishukuru kanisa kwa maombi na nataka nikushukuru. Nafikiri hapa ni nyumbani kwako, sijui yule mtu anarudi kwao atakaribishwaje, but this is your home and we are proud that you could find time, na naona leo umerelax. Unajua penye tulikuwa jana ilikuwa baridi, hata hukuona nimejipanga pale tukiwa kwa our champion. Ya pili, Your Excellency, kabla sijasema tu mambo mbili ndio uturuhusu tutangulie ile mkutano, tutakungojea huko. Kuna family uliwasaidia bill. Kuna mama alikaa kwa ICU zaidi ya miezi 8 ya Kapchepkugit kutoka Ndalat. Ndaomba tu usalamie kijana yake tu kwa sababu uliclear the bill, na wanasema ongera kwa naibu wa rais because alisaidia sisi kuclear the bill, na huyu ni mtoto yake anaitwa Chepkugit, ama sijui kwa Kiswahili kikurene Chepkugit ongene, maybe Cynthia ndio anajua. Ya pili, Your Excellency, nataka nishukuru dada yangu Mheshimiwa Cynthia kwa kutukaribisha hapa. Thank you, President of SDA Conference. Asante sana kila mtu, Your Excellency, na mimi nimefurahi. Ya pili tu, Your Excellency, is to emphasize on two things. Hapa tuko na NCPB na tunataka kushukuru kwa sababu kuna fertilizer, kitu ambaye tunaomba, tunataka last mile distribution ya fertilizer ifikie pale mashinani, pale Cheptarit, Sarora huko mpaka Kurgung, Kaiboi, watu wachukuliwe fertilizer mpaka huko, Your Excellency. Na ni mzuri governor ameketi hapo, hiyo ni pesa kidogo, ingekuwa rahisi sana those fertilizer ndio to save the cost of our people. Ya pili, Your Excellency, umeona wanafunzi wa Baraton University na hii kanisa, na uzuri CS Machogu wako na sisi hapa na ni Mwadventista. Nataka nikuulize kupitia wewe, kwa sababu you had committed in Baraton, hii model funding ya universities, tafadhali tusifungie nje faith based universities, kwa sababu mara mingi hawa watoto wengi wetu wanaumia sana. You need to relook about faith based model so that we ile private wapambane na hali yao, lakini hii ya Mungu tuwasaidie, ndio Mungu atukumbuke kwa ufalme wa mbinguni. Ya pili, Your Excellency, nafikiri umeintroduciwa, kuna ndugu yetu hapa anaitwa Lagat, Jeshi Commandant, ni mtu yako, asimame tu penye hapo. Tunashukuru kwa sababu ni mtoto wa hapa, ndio huyo, na kama ingekuwa time siku moja ukunywe chai kwake, Your Excellency, ndio tuende mbele. Ya mambo mawili tu, Your Excellency, ambaye ningetaka kusema ndio nirudishane program nipatie governor. Mambo ya affordable housing, ndugu yangu amesema Johana Ng'eno, kwa heshima ya fallen Kelvin Kiptum tutapitisha hiyo affordable housing under 2 hours kwa Senate. So mkuwe tayari kuendelea na kazi yenu. So hiyo mambo ya affordable housing, wewe na rais ng'ang'ana, sisi tutapitisha by Friday, mtakuwa mkisign bill, hawa watu wapate manyumba. Hata hii watu ya Selia wanatamani hiyo affordable housing. So sisi kama Senate tutasoma, tutaput the question na tunaenda division. Na unajua, Excellency, hao watu wa Azimio wananifurahisha. Wakati wa kupiga kura jana, more than 70 members of parliament of Azimio did not show up. It means they support the affordable housing program. Na tunataka tushukuru kwa sababu vile mulipanga mambo iko sawa, Your Excellency. Your Excellency, kwa mambo ya stima tunakushukuru, mlikuja na rais hapa Kaiboi kama kaunti ya Nandi ukatupea 1 billion Kenya shillings kwa all sub counties, si hapa Mosop mpaka all huko kikekone 1 billion. So mi chepyosok chekikene in sanik, mi sanik tibik chekikene sanik in Tamambul anan mwaita ano bukuit netilil. So nguno kikene nyonunetab Kristo taitab Arap Ruto ak Rigathi Gachagua. So ameche oeku tayari so tach stimet asikebe tai. Nebo let ko ng'alekab oratinwek. Nataka nishukuru hii lami yote tunaongea hapa Nandi, wewe na rais ulipanga, na we want to be grateful. Lakini ameche asom kit agenge kwa sababu kuna watu wa kufanya kazi hii ni ya kumalizia. Kakesom oret nemi ng'eteke huko olimbo Kapng'etich all the way mpaka hapa. In fact, Your Excellency, Mosop is a sub-county ama constituency that has worst roads in the entire county. Mabarabara mingi haipitiki. Na juzi, na nataka niseme hii.
Kwa sababu mimi ni mtu mzuri na nasemanga ukweli kama wewe. Wewe ndio ulinifunza. So kama nitafungwa niko na makosa kuwa truthful man kama wewe. Kit nemeche amwachi amu karo Murkomen eng yu. Kingemi ngecheki ko kikelechech one year ago imutu mashinishek. Kotomo kiro mashinishek angot agenge. So kimeche nguno ak ameche asamin Mheshimiwa Murkomen amu achamin ingen iberberin bichu. Kole ino ya makararan emet, makararan emet, kimeche mashinishek kobwa barabara asikiro kele ne ak ne nekeyoe. Notok kityo ku nguno en Nandi ni mzima kong'eteke Tinderet noteteke ak chorweng'ung akoi ni Nandi Hills akoi ni tugul ni koyachen oratinwek. Kit kityo kimeche ikilgei. Ikilgei sukuman oratinwechu keyat asikobit kebe tai. Ku Farouk ko chi neo naibu msaidizi nebo rais. Lakini ndakikure under emergency mabang'ung Chepsaita amu ngolen kipkoitukab Limuru ko kakoutie panganutikab emet amu kakobirto oret neya. So kemeche ikilgei pangan lamisiek kole akimete ng'alek chechang. Ngong'alal boisionikuk so that we can go into the future. So Your Excellency, kwa maneno nilikuwa na kasa hii watu yako wafanye kazi, wasukume kabisa kazi iende mbele, ndio tuende mbele. So ya mwisho, Your Excellency, is to thank you. We wish you well. Kanisa, kongoi kwa maombi. Lakini nepo kongoi neo ko kaikai amu kosochi gavana. Amu kwamanat boisiet lakini kisochini karibu gavana nyong'alal. Nyomwa ng'ale. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tupigie makofi huyu seneta wetu, seneta mjeuri sana, lakini ni sawa tu.